Wa channel pendwa kabisa hii hapa ya Love of Africa. Katika siku ya leo nimekuletea hii hapa kitu. Nina jina la asili nalifahamu, lakini jina jingine silifahamu, ya maana naweza kukwambia jina. Bila shaka hivi vitu vinajulikana tu, hata unaweza kuvifahamu kwa unaweza kuvitafuta popote pale ukashusha. Hapa kitu inakusaidia kukuza mashine yako, kama wale wenye mashine ndogo wanapata tabu sana wakati wa kuwaingilia wakina mama. Kwa hiyo inakusaidia sana ukiwa na kitu kama hii hapa. Kuna maelekezo nitakupa kwamba jinsi gani uweze kuifanya hii hapa, alafu ili iweze kukuzishia mashine yako. Ngoja niweke kwanza hii hapa. Tuanze na hii. Hii nimechukua kama mfano tu ili uweze kulifahamu ila hapa tunda, sijui tunda, sijui mti, uweze kulifahamu, unaona. Lakini wakati wa kulitengeneza usije ukalichuma hivi, wala usije ukalitonga tonga nini. Yaani pale cha kufanya wewe, nenda kwenye ule mti. Yawai yakiwa bado matoto kabisa, yakiwa na umri labda wa kama tango hivi au umri wa kuwa kama nani bamia hivi. Ukishafika sasa pale unafanyaje? Utakuwa na wembe alafu utakuwa na dawa ya mswaki. Cha kufanya pale, utapanda juu ya mti, utalikata ila utakata chale kama 4 hivi. Likiwa litoto ukikata chale 4 waga linatoa yale maji. Alafu sasa nayo wakati huo unaandaa kutoa mashine yako, unakata nayo huku chale ngapi? Unakata 4. Ila hapo wakati inatoa maji huku wewe umejikata wembe, zitatoka damu. Kwa hiyo utafanya mabadilisho. Haya maji utachukua utaweka pembeni, alafu hii damu yako utakuja ipake kwenye hili hapa, sijui nini, hili hapa tunda hili. Alafu yale maji utakuja yapake kwenye mashine yako. Baada ya pale sasa unaliacha, usije ukalikata pale kwenye mti. Unachukua dawa ya mswaki unaipaka mashine yako sasa, unaipaka mashine yako dawa ya mswaki, alafu baadaye unafunga, unashuka, unaenda home. Sasa utakuwa unafanya survey kwenye huo mti ambao umeenda kutengenezea mashine yako. Utakuwa unafanya survey baada ya siku 3, kwa sababu waga yakiwa matoto waga yanawahi sana kuwa yanakuwa. Kwa hiyo kile kipimo ambapo utakuja ulikute kwamba limefikia kipimo hiki hapa, ndo nalikata sasa kwa panga, linaanguka chini. Likishaanguka chini tayari mashine yako na yenyewe inakuwa imeishia hapo ukubwa. Kwa hiyo utakapochelewa ndugu yangu, kwa mfano labda ukichelewa kuja kufanya survey, ukikuta limekuwa limepitiliza, basi ujue mashine yako itakuwa hivyo. Kwa hiyo likipitiliza kabisa itakuwa jamu, unaweza kujisahau likapitiliza kama hila hapa na mashine itakuwa hivyo. Kwa hiyo utapata changamoto tena. Unaona, baada ya kutatua tatizo tena itabidi tena uanze kutatua tatizo jingine. Labda kwa mfano labda umetengeneza hapo baadaye ndo kashika ukaenda jela pale, itakula kwako babu. Unaona? Kwa hiyo unakuwa makini sana, kwa unakuja unaangalia kipimo ambacho unakitafuta kabla halijakuwa zaidi. Utakuwa unafanya survey. Mimi mpaka pale sina la ziada, naomba nikutakie siku njema, tukutane tena katika mwendelezo wa hivi hapa vipindi. Ni mimi uko na mimi Daizo Jasper katika channel hii hapa ya Love of Africa.